Nape alikuwa mzuri, Mwakyembe alikuwa mzuri, ila uongozi wa wasanii ambao uliopo nimesema kwamba bado haujawa vizuri. Unajua uongozi asilimia, katika uongozi asilimia kubwa kwanza kuna vinyago. Katika uongozi baadhi wako vinyago. Sasa sio nimeleka unataka kujua vinyago kina nani?
Nataka nikuulize kwamba hawa vinyago ni kina nani? Maana hii mara ya pili sasa unazungumza vinyago. Kwa wasanii umesema kuna wasanii vinyago.
Yeah.
Lakini kuna viongozi pia vinyago.
Yeah.
Mimi nitafurahi kama ukinitajia.
Vinyago ni kila maana vipi? Unajua unapoenda kununua vinyago sehemu, sawa? Au utamtafuta mchonga kinyago. Utanunua tu ile vinyago na kuondoka. Tuko pamoja? Kwa ina maana uongozi uliopo, ina maana viongozi wetu wa serikali wanaona ule uongozi uliopo, lakini uongozi uliopo pale ni vinyago. Havijui sanaa imetoka wapi. Yaani vile vimewekwa tu pale, havijui sanaa imetoka wapi. Lakini wangewafuata wale wachonga vinyago, ni lazima sanaa ingeenda juu. Tuko pamoja? Kwa hiyo vinyago na kina nani? Vinyago ni hao ambao walichongwa na wale madirector. Ina maana wote walichongwa na madirector wao. Sawa? Alafu leo wanawakatala madirector wao, wamebaki wenyewe. Unajua vinyago haviwezi kujiuza wenyewe. Tuko pamoja na muuzaji. Kwa hiyo muuzaji anaenda kuchukua kwa mchungaji. Sasa viongozi wa sanaa na viongozi wa nchi wangejua kama sanaa ya Tanzania imeanzia wapi na mpaka imefikia wapi. Kwa mfano kuna watu kama kina Mtitu, sawa? Mtitu Game, kuna mtu kama vile Musa Banzi, Sultan Tamba, tuko pamoja, John Lister, kuna mtu kama vile Christian Mwenga, kuna Jully Tax. Kuna watu hawa ndio waliochonga vinyago ambavyo vyenyewe ndio vimekaa pale kama ndio sio kama vyenyewe ndio vichongaji. Kwa hiyo havina mwanga wa kuona mbele. Leo vitawaambia tu uongozi wa serikali kwamba jamani, sisi sanaa iko hivi. Hawa wachongaji wabaki wanaangalia, acha tu waharibikiwe wa vijana. Kwa hiyo ni vinyago asilimia kubwa. Kwa hiyo kazi haiwezi kuwa nzuri, ndio maana wanaenda kuvamia wengine huko na wengine wanavamia huku. Lakini vile vinyago vingetambua kwamba kuwatafuta. Kwa mfano nimesema Mtitu, Mtitu ndio sababisha Kanumba akawa juu. Tuko pamoja eh? Ni Mtitu. Lakini Watanzania wengi hawajui kama Kanumba, wanajua Kanumba ni sanaa yake tu binafsi. Kumbe kuna mtu alimfanya Kanumba akawa Kanumba. Kanumba alikuwa kinyago akatengenezwa, akachongwa. Tuko pamoja eh? Tunapomzungumzia Musa Banzi, kawa tu kina Ria Mahali. Umeshanipata vizuri, wasanii wengi wamekuwa na majina makubwa kupitia Musa Banzi. Unapokuja kumuongelea kama Christian Mwenga pia, wakina Dr. Cheni au Kaole. Sio umempata vizuri. Unapomwongelea Jully Tax utaona kina Chibaba, kina Baraka, kina Saladini, kina Eriki wale wachonga watu. Sasa hivi vinyago na vyenyewe tayari vimewasahau wale. Vimewasahau wale. Ndio maana viongozi wakifika wanafuata vinyago, hawafuati wale waliowachonga wale. Na hivi vinyago havina plani yoyote, kwa lazima sana. Ndio maana maelewano yanakuwa hakuna.
Kama umemsikia Juri vizuri, amewataja baadhi ya maproducer wakubwa kabisa ambao wamewafanya leo wasanii wengi wakubwa wamekuwa wakionekana na kufahamika. Kasema kuhusu vinyago. Wasanii ambao wametoka kwa hawa watu wanajifahamu. Wao ni vinyago na kama wamebaki wao, Dani hajasema, kasema Juri. Ndio brother. Hii project yako umesema sasa unataka uwafate wa Korea kule walipo. Na wakati
Kama nilivyowafuata wa Nigeria kule waliko.
tuliwafuata wa Nigeria, uliwafuata wa Nigeria, ukawafuata Wahindi, watu wakakufahamu.
Yeah.
Sasa unataka uwafuate wa Korea, ndio maana una mapanga na nini na nini na nini na nini. Uko vizuri. Unafikiri kwa nini wewe unawaangalia wa Korea? Kwa nini usiangalie watu kama kina Arnold wa Marekani, Hollywood, nini? Kwa nini wa Korea?
Nimeona Watanzania wengi sasa hivi wanaangalia Korea, wanaangalia India. Yaani Marekani watu wamesahau. India, Korea. Yaani ukiangalia Tanzania wengi ni season, wanaangalia season. Kwa hiyo na mimi nimeamua kufanya season.
Kwa nini sasa usitengeneze kitu cha kwako kwamba hakuna Korea, hakuna Marekani, hakuna Nollywood, hakuna nini? Mimi Jully Tax as Jully Tax nataka nifanye kitu.
Huwezi kufanikiwa. Unajua duniani kila kiumbe kimeiga kutoka kwa mtu. Hata mziki kama unakumbuka, tulikuwa Wakongo walikuwa juu sana. Tukaita Wakongo kuna bendi zetu wamepiga piga tukawaiga kidogo, sasa hivi umebaki mziki wetu. Sio, umeshanielewa? Tukaita wa Nigeria tumepiga nao umebaki mziki wetu. Kwa hiyo lazima cha kwanza wafuate watu, pige nao, afu unabaki na kitu chako.
Kwenye hii project yako mpya kuna wasanii wengi wakubwa ambao umewatoa. Vipi, tutegemee kuwaona kina H Baba kwenye hii project, tutegemee kuona kina Eriki kwenye hii project, kina Saladini kwenye hii project?
Wote wapo. Wote wapo wameshiriki kwa sababu season ya Nguva nimetembea mikoa zaidi ya 15 ya Tanzania, naenda na rekodi. Kwa hiyo ina maana na wote wapo na wameshaanza kushuti. Wasanii wote wapo ambao nimewatoa. Yeah.
Nini hasa ambacho unahisi, nikupe nafasi ya upendeleo, kuna kitu gani ambacho Watanzania hawakijui au mashabiki wako hawakijui na ulikuwa unatamani wakijue?
Watanzania tuseme kwamba upande wa ushabiki wamelala. Washabiki wa Tanzania Msikio kuambiwa, wakisikia kitu mtu kaongea tu redioni alafu wanakaa wanaangalia. Si wabishi kuanza kubisha kwamba tunafahamu fulani na fulani anafanya kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo Watanzania wengi wao wamelala. Naomba Watanzania kwanza waamke, wajue kwamba Watanzania wapo wanaiweza.
Sasa wanaamka vipi wakati kazi zenyewe ndio hivyo mzee, kazi zinakuja ukiangalia hivi unaona hapana hii.
Zimechongwa na vinyago, zimechongwa na vinyago. Kazi imechongwa na kinyago itakuwa kazi.
Lakini wakati kipindi kile nyinyi mnafanya movie na zinawashika Watanzania, ni Watanzania hawa hawa ambao wamezikataa movie zenu.
Nimesema hivi, Watanzania mpaka leo movie zamani bado wanazikubali. Tuko pamoja? Ila movie za sasa zimechongwa na vinyago. Ndio maana vinyago vinashindwa, yani havina mwanga kuangalia mbele. Yani havina mwanga, yani vimeishia tu hapa tu.
Kwa nini sasa nyinyi msirudi hivyo?
Na ndio maana tumeamua kurudi kitofauti zaidi. Musabazi anaanzisha upya, mimi nianzisha upya, kwa hiyo tunakuja tofauti.
Au sio?
Chuzi anakuja upya, mimi nafahamu tutakuja tofauti.
Kuna tatizo moja kubwa sana nimekuwa nikilisikia. Hata juzi hapa Chuzi alipata scandal fulani hivi.
Ile skendo ngoja kwanza kwambie. Labda sema kwamba skendo ya Chuzi tuachane nayo.
Wewe umeamua kuwa mkweli brother.
Skendo ya Chuzi. Mimi ni mkweli, skendo ya Chuzi tuachane nayo kwa sababu mchuzi ni Chuzi, Juli ni Juli. Kwa hiyo tuseme kwamba hivi, mimi naomba kwa nikuoneshe kwanza kazi, hayo yote tuachane nayo.
Lakini sasa unajua ukishakuwa kwenye kundi la samaki ukwepi wavu.
Naomba nielewe vizuri. Chuzi ni Chuzi, Juli ni Juli. Ngoja nikuoneshe kwanza anachokifanya, alafu tutarudi baadaye tutaongea mambo.
Usizungumzie Chuzi. Maproducer wengi wamekuwa
Maproducer wapi?
wakitoka na nani lini.
Maproducer wapi? Labda niseme kitu kimoja kwamba wa kibongo tuseme kabisa.
Wengi wa kibongo wamekuwa bila kuna nini.
Ngoja kwambie kitu kwanza. Si unajua makampuni ya Tanzania?
Nayafahamu.
Unajua taasisi za Tanzania? Taasisi, si unazifahamu taasisi mbalimbali, kwa mfano tuite kama labda makampuni ya biashara haya.
Yeah.
Hebu kamchunguze yule sekretari pale ni nani?
Kwa ni sawa kabisa kwa
Nataka tu nijibu, ukishajibu tu hapo nitakwambia hivyo.
no.
Nataka ukishajibu tu hapo utakuwa umemaliza.
Lakini si lazima.
Nimekwambia hivi taasisi zote za Tanzania, sio Tanzania tu, tuchukue Afrika. Ukishanipa tu jibu hapo kwamba ule sekretari sio wa mtu fulani, nitasema ndio utajua kama ninachokwambia niko sahihi.
Juli bana yumo, Juli yumo kwenye ile kundi letu.
Nimekwambia hivi, simo, ila nimesema hivi, taasisi Tanzania nzima au Afrika.
Binafsi yako kwa sababu ngoja nikueleze kitu.
Turudi kwa mfano. Twende kwa mfano.
Ngoja.
Wewe mtasema hivi kwa sababu mimi nimewahi kufanya filamu ya Saladini, watu wakasema oh, mimi nimemoa Saladini, labda nitakugusa kule. Labda Juli kwa hivi na hivi. Tatujua, unajua picha Sarafina unaifahamu?
Ya Sarafina naifahamu. Na najua historia ya yule dada.
Aha. Yule dada. Kumbe umeshamaliza.
Sasa hiki ndio ambacho nilikuwa narudi kwako.
Ndio nikasema hivi tu na taasisi.
Je, wewe ni mmoja kati yao? Au ishawahi kutokea? Kwa sababu hisia zipo, sio?
Yeah. Idea kwa
Lakini kibaya ni ile kutumia ule uproducer wako au kutumia nafasi yako kama producer kutoka na msanii.
wale ambao wanafanya hivyo sasa, wale ambao wanafanya hivyo sawa wao. Mimi siwezi kuwaingilia. Kwa mfano kama mimi nimesikia Chuzi, mimi Chuzi siwezi kumtetea au kumuingilia kwa sababu mimi sijui. Nimesema hivi kama taasisi zote za Afrika, naenda kuanzia hospitali, naenda sio kuanzia sio polisi, naenda sio kuanzia makampuni ya biashara, labda nisiyataje tu, wewe wengine sijui anauza vocha vocha hizi. Ukuta serikali kakaa pale, utaambia kama anasema uongo.
Tusiwalaumu maproducer.
Sio kanywa bure udhamini. Wewe unataka kuongeza habari, baadaye habari tuachane nazo. Kwa udhamini uko mbele. Mimi napenda kuongea tu kweli. Mimi nimekaa, mimi nimefanya kazi kwenye TV muda mrefu. Naelewa hayo. Makampuni nimekaa nao, naenda kuomba udhamini. Si nimeeleweka? Hiyo habari tuachane nazo. Twende pengine.
Juli hataki kabisa kuzungumzia swala la madirector na maproducer kutembea na wasanii wao. Hataki kabisa, na ni mmoja wa watu ambao wameona ni sawa tu, kwa sababu hata movie ya Sarafina, yule mtengenezaji au director movie ya Sarafina alikuwa anatoka na Sarafina, lakini mpaka alimuoa akawa mke wake na walikaa miaka mingi sana. Sababu bahati mbaya si riziki ya kupata mtoto, na Sarafina anasemekana ni mwathirika wa HIV. Sio, unajua? Inasemekana, zinasikika sikika.
Sarafina unajua baada ya kupata ustaa alikuwa anatoka toka ovyo nje na watu tofauti tofauti. Hiyo ilikuwa iko hivyo.
Lakini inasemekana mume wake ndo alikuwa hajatulia, na kuna tetesi aliwahi kutoka na huyu mwanamuziki wa South Africa, nani walikuwa anafahamika sana. Kifupi alikuwa hajatulia huyu bwana, na ni moja ya vitu ambavyo vilifanya yeye aachane na Sarafina. Sasa vipi kwa maproducer wa Bongo hapa?
Unajua Maproducer wa Bongo wengi wametulia, ila wana
Lakini jamaa alimuoa, unajua jamaa alimuoa Sarafina, unajua akawa mke wake kabisa wa ndoa.
alimuoa, ila Bongo hapa wanawake ndio vicheche. Ila wanaume wametulia sana.
Ndio maana maproducer wanapiga tu, wanatembea nini bana, tutakutana location.
Hawaoi. Kwa sababu gani hawaoi? Wanawake wa Tanzania hawajaeleweka.
Sasa wataeleweka vipi kama mtaki kuwaelewesha wazee?
Wakishapata umaarufu waenda kuolewa matajiri zaidi. Wanakimbilia India.
Lakini
Wanakimbilia South Africa. Wewe vizuri.
tatizo la maproducer wa Bongo wanapiga piga wengi, yani anakamata huyu, anakamata huyu, huyu.
Wapo, sikatai. Unajua Dar es Salaam iko tofauti tofauti. Sasa siwezi kuelewa kama kuna watu wako hivyo, kuna watu wako hivyo, mimi sijui. Lakini I'm Jully ni Jully. Yeah.
Huyu ni Jully Tax bana. Kuna vitu fulani vizuri anavyo. Tutakwenda kuviona muda si mrefu. Yuko zoezini kwake, yuko na wanafunzi wake, tutakwenda kuwaona, tutakwenda kuona nini ambacho anakifanya, kitu ambacho ametuandalia na kitu ambacho anakiandaa, na anasema mwenyewe kwamba anakuja kufanya mapinduzi ya kweli katika tasnia ya sales na kujaribu kuwahamisha hawa Wakorea kutoka hapa ambapo walipo, wamefunga kabisa soko letu la Bongo. Sasa anataka kuwaleta mzee. Mzee, nikupe nafasi ya kuzungumza kidogo na Watanzania, alafu wakaribishe kuona kile ambacho unacho, au sio?
Yeah. Labda sasa hivi Watanzania waangalie hapo, niko mazoezini, nipo kambini kwa sababu naingia kurekodi usiku. Jamaa amenivamia ghafla. Si unajua tena. Sasa ngoja mimi naonesha namba za kuonesha kwamba situmii uongo. Ajua si mchawi. Naonesha kwamba Korea amecheza na mapanga, amecheza na mapanga, tunacheza fight. Picha yetu ukiweza kuiangalia utatamani isiishe. Hii inaitwa Nguva Season. Watanzania mkoa kula. Hapa nipo kambini, niko eneo la record sasa hivi. Yeah.
Hii ni TZ Time Online TV inakuwa ikuletea vitu hivi hapa budi kabisa. Nafikiri tuishie hapa tu kwa siku ya leo. Mtangazaji wako naitwa Dan Ento. Ukiniita mwanakwetu unakuwa hujakosea sana. Nilikuwa na Jully Tax pamoja na crew yake nzima. Siku nyingine nitarudi baada ya shughuli kumalizika,
Yeah, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
au wakiwa location, tunaweza tukawatembelea siku moja kuona nini kina happen wakiwa location ama nini bana.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Tumejipanga au sio?
Na wao wametukaribisha, basi wacha tuwaache kama hivyo. Nyuma ya kamera yuko Tanda na mambo yaendelea kuwa ngudi. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama huo hapa. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yako ili uweze kupata update mbalimbali na vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwa tunakuletea TV ya TZ Time Online TV. Hatari sana. Hii ni kiboko yao.